Hii ni Washington Bureau ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika na jina langu Harrison Kamau. Wiki hii tunaangazia baraza la wawakilishi la Marekani ambalo limejikuta kwenye hali tete na huenda lisiwe na kiongozi kwa takriban wiki moja kufuatia kuondolewa kwa spika Kevin McCarthy. Hii ni hatua ya kihistoria ambapo hali hii ilijiri baada ya Warepublican walioasi kupiga kura ya kumwondoa katika wadhifa wake. Je, hatua hiyo itakiathiri chama cha Republikan au hata siasa za Marekani kwa ujumla? Ili kufahamu zaidi, hapa Mary Mgawe anasimulia zaidi.
The office of Speaker of the House of the United States House of Representatives is hereby declared vacant.
Hadi pale spika mpya atakapochaguliwa, huenda baraza la wawakilishi lisiweze kuchukua hatua yoyote kwa mswada wa kufadhili shughuli za serikali kuu. Tukio hilo limefanyika wakati kukiwa na uwezekano wa kusitishwa kwa shughuli za serikali ifikapo Novemba 18. Ina maana sasa kwamba mazungumzo kuhusu ufadhili wa serikali yatasitishwa kwa muda, wakati wa Republican wakihitaji wiki moja ya kuchagua spika mpya. Rais wa Marekani Joe Biden Jumatano amesema kwamba ana wasiwasi kwamba mivutano ya kisiasa ndani ya chama cha Republican huenda ikaathiri msaada kwa Ukraine, huku akiahidi kutoa hotuba hivi karibuni kuelezea kwa nini Marekani inahitaji kuendelea kuisaidia Ukraine katika vita vyake vya Russia. Alipoulizwa kama alikuwa na wasiwasi kwamba Marekani haitaweza kutimiza ahadi zake kwa Ukraine kutokana na migogoro iliyopo bungeni, Biden alisema hilo halimpi wasiwasi.
It does worry me.
Hilo halinipi wasiwasi, lakini nafahamu kuna wajumbe wengi katika baraza la wawakilishi na seneti kutoka vyama vyote viwili ambao wamesema kwamba wanaunga mkono ufadhili kwa Ukraine. Nitatangaza hivi karibuni kupitia hotuba nitakayoitoa kuhusu suala hili, kuelezea ni kwa nini ni muhimu kwa Marekani pamoja na washirika wake kutimiza ahadi zetu.
Baadhi ya wakonservative wenye msimamo mkali wa mrengo wa kulia kama mwakilishi Matt Gaetz ambaye alikuwa mmoja waliowasilisha hoja ya kuondolewa kwa McCarthy walikasirishwa na spika huyo kushindwa kudhibiti matumizi makubwa ya serikali kuu. Bryan Steil ni mwakilishi wa chama cha Republican.
Well, 11 people threw us into disarray. They didn't have a plan going in, and now we'll see who steps up.
11 miongoni mwetu walituangusha. Hawakuwa na mpango wowote wakati wa kuingia ndani, na sasa unaona matokeo yake.
It's interesting. I think there's a lot to be seen over the next few days because there's so much at stake right now between an unsecure U.S.-Mexico border, between our national debt, deficit, spending, the inflationary environment that the Biden administration put us in, the Biden administration's war on energy.
Nafikiri kuna mengi ya kujionea ndani ya siku kadhaa zijazo. Mengi yanahitaji kujadiliwa, kama vile mpaka wa Marekani na Mexico, deni la kitaifa, matumizi ya fedha, pamoja na mazingira ya mfumuko wa bei ambayo yamesababishwa na utawala wa Biden. Kuna vita vya nishati kutoka utawala wa Biden, na tumeruhusu watu 11 kuvuruga hali ya wafanyakazi wa Marekani.
We've allowed 11 people to create a major distraction for
Iwapo mpango wa mwisho wa kumwondoa McCarthy ili kufunga shughuli za serikali, profesa wa historia ya Marekani kwenye chuo kikuu cha Princeton, Sean Wilentz, anasema kwamba mbinu hiyo huenda ikakigeukia chama cha Republican kama ilivyofanyika miongo kadhaa iliyopita kwa Newt Gingrich aliyekuwa spika wa baraza la wawakilishi la Marekani katika miaka ya 90.
If this is a prelude to shutdown, historically shutdowns have not been very productive for the party that shuts down Congress.
Iwapo hii ni hatua kuelekea kufungwa kwa shughuli za serikali, kihistoria hilo halifanyiki kwa chama ambacho kinasitisha baraza la wawakilishi.
I mean, this happened in the 90s, which is really the beginning of this history in some ways with Gingrich.
Hilo lilifanyika kwenye miaka ya 90.
And the Republicans unleashed Gingrich thinking that he would do a good job against the Democrats, and decided to take the whole country down with him with two shutdowns that basically reelected Bill Clinton in 1996.
Kwa kweli ni mwanzo historia hii ambayo ilianza kwa Gingrich. Warepublican walimtumia Gingrich wakifikiria kwamba angefanya kazi mzuri dhidi ya Wademokrat.
So if you're going back on that precedent, I was a Democrat, I'd say go ahead.
Aliamua kuliangusha taifa pamoja naye wakati shughuli za serikali zilifungwa mara mbili, hatua iliyosababisha Bill Clinton kuchaguliwa tena mwaka 1996.
The only problem is that we have to live with the effects of a government shutdown, which are very, very dire.
Kwa sasa baraza la wawakilishi limechagua kaimu spika Mrepublican Patrick McHenry ambaye ni mshirika wa karibu wa McCarthy. Jukumu alilotwikwa ni moja tu la kutafuta spika mpya. Jingine lolote zaidi ya hapo huenda likapelekea uasi kutoka kwa Republican wenye msimamo mkali wa kulia. Tarehe ya kuchagua spika mpya hutangazwa baada ya viongozi kutoka vyama vyote viwili kuamua kwamba wapo tayari kuanza mchakato huo. Kwa kawaida uchaguzi wa spika hufanyika mwanzoni mwa muhula wa baraza la wawakilishi kila baada ya miaka miwili. Warepublican kadhaa wamesema kwamba wanapanga kukutana Oktoba 10 ili kujadili warithi wa McCarthy, wakati uchaguzi wa spika mpya ukipangwa kufanyika Oktoba 11.
Asanti sana Mary Mgawe kwa simulizi hilo. Hapo basi ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau kutoka hapa Washington DC, na hadi wiki ijayo, jina langu Harrison Kamau.